Yes, bana, inakurudisha way back. Watu Pori ni miongoni mwa makundi ya muziki wa Bongo Flava na hip hop ambayo ilikuwa ina nguvu sana from way back pande hizo za Morogoro. Wakati huo Afande Sele, Ditto of course, Mc Koba alikuwa kwenye kundi hilo na baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa wanapewa nguvu na Afande Sele. Mwisho wa siku Ditto alikuja kutoka Watu Pori akaenda La Familia, akafanya muziki pale La Familia kwa muda mfupi kidogo, tukamsikia kwenye Dar es Salaam Stand Up. Akaondoka tena akaenda wapi? Akaenda THT, na baadaye akaja kuwa miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo mzuri wa kutumia sauti zao kwenye Bongo Flava na kuja kuwa na mafanikio. Afande Sele anaendelea na haso zake za hip hop. Mc Koba alipotea kabisa. Tulizungumza naye hapa katikati ndani ya hii miaka 10, akasema kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli fulani Zanzibar, alikuwa anafanya biashara zake, lakini alipotea kabisa kwenye Bongo Flava. Leo kwenye ENEWZ anasema kwamba nyota yake ilichukuliwa na Ditto, njia zake alipita Ditto. Anasema kwamba Afande Sele alimtambulisha Ditto Tanzania mzima kama msanii na kumwacha yeye ambaye yeye ndo alianza kufanya kazi na Afande Sele. Yeye ndo alikuwa ameanza haso zake za muziki na Afande Sele kabla hata ya Ditto. Tuko na Mc Koba.
Hii ni kwa sababu wakati tuko kama Watu Pori, kwanza watu wengi hawakuwahi kumjua Mc Koba. Watu walikuwa wanajua Watu Pori ni Ditto na Afande Sele. Ndio maana hata leo ukisikia the way Koba anavyoimba, kuna wengine wanasema Koba unaimba kama Ditto. Hawajui kwamba Ditto anaweza kuwa anaimba kama Koba, kwa sababu mimi ndo nilianza kukaa na Afande Sele mwaka 2002. Mimi ndo narekodi wimbo wa kwanza na Afande. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muda mrefu kiasi gani, umenielewa? Hapo kabla hata hatujamrecruit Ditto. Ditto alikuja kuwa recruited mwaka 2003 mwishoni kwenda 2004. Lakini hapo katikati mimi nilikuwa na pilika nyingi sana shule, pamoja na shule, lakini pia ndio kipindi hicho ambacho ilikuwa nafasi sasa kwa Ditto kutoka na Darubini Kali, Dunia Ina Mambo na hizo nyingine. Lakini ilivyokuja Watu Pori sasa, kwa sababu jina la Afande na jina la Ditto lilishakuwa, yani yalishakuwa makubwa, wakati inakuja Watu Pori, mimi nikawa niko ndani ya Watu Pori. Nikawa jina langu likawa limejificha ndani ya Watu Pori. Watu hawakuwahi kumjua Koba anaimbaje. Umeelewa? Kwa hiyo ambao wanafahamu ni wachache, tena ni wafuatiliaji wa mziki, wadau kama ma DJs, watangazaji na wale wachache ambao walikuwa wanafuatilia mziki kipindi kile wanaweza wakajua exactly Koba vocal yake ni ipi. Na tofauti ya Koba na Ditto ikoje, watu wengi, watu ambao wanaijua ni wachache sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Ditto alimpoteza Mc Koba
Ni vigumu kuisema hivyo kwa sababu unajua shida ni kwamba yani ukisema kumpoteza maana yake wote wawili walifanya kazi pamoja, lakini mmoja alionekana mwingine hakuonekana. Kilichotokea, naomba uelewe kwamba wakati Koba yuko shule, Ditto alipata nafasi ya kutambulishwa na Darubini Kali, Dunia Ina Mambo na vitu vyote hivyo, sawa eh? Wakati Koba anakuja kutambulishwa, ikatambulishwa na Watu Pori.
na ulishindwa kutumia staili nyingine ambayo huenda ungekuwa tofauti kabisa na Ditto.
Style zetu hazikuwa zinafanana in fact, isipokuwa kuna yani unakumbuka Daz Baba na Feruz the way walikuwa wanachanganya watu, basi ndivyo Koba na Ditto walivyokuwa wanachanganya watu pia. Kwa hiyo swala tu ni kwamba kilichofanya mpaka Koba jina lake lilikuwa ndani ya Watu Pori lilijificha sana hapo ni kwa sababu Ditto na Afande walikuwa wametoka kuwa wakubwa sana wakati huo. Kwa hiyo yani mimi tu image yangu ilikuwa iko ndani sasa, umenielewa, ilikuwa iko chini. Hiyo huwezi kusema kwamba ni kwa yani tuseme, unaweza kusema jina la Ditto lilifunika jina la Koba, lakini image ya Koba inaweza kuwa inafunika image ya Ditto. That's why hata leo kuna sehemu nyingine mimi nakwenda watu wanaita Ditto.
Wengine wanasota na uzuri wanao, lakini pete huitafuta. Ona.